Songea TV.
Mungu awabariki sana. Jambo hili la kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika mapambano haya dhidi ya ugonjwa huu hatari wa homa mapafu unaosababishwa na virusi vya Corona, ninyi mmeona badala ya kuwa pembeni, ni vyema tukaungana kwa pamoja na rais wetu katika mapambano haya, kwa sababu ambao wanakwenda kuvaa vitu hivi ni Watanzania, na ninyi kwa sehemu ya Watanzania mmeona ni vema muunge mkono juhudi serikali ya rais wetu katika mapambano haya. Na mimi niwahakikishie msaada huu mliotupatia leo sisi Wanaruvuma, hatujawahi kupata msaada mkubwa kama huu. Refueling mmeweza. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Ni msaada mkubwa sana. Tunapokea misaada lakini hatujawahi kupokea msaada mkubwa kama huu. Tunawaahidi vifaa hivi vitaenda kutumika kulingana na mahitaji, vitaenda kutumika kulingana na malengo na si vinginevyo. Tulikuwa tuna shida sana ya PPE. PPE tumeishiwa, leo mmetuongezea. Tulikuwa tumepungukiwa hizi thermoscanner, vipima joto, mmetuongezewa, pamoja na hizi medical face mask. Tunawashukuru sana sana kwa hizi barakoa pia. Lakini vile vile niwahakikishie mapambano dhidi ya ugonjwa huu yanaendelea. Yanaendelea na tunaendelea kuambia watu waendelee kuchukua hatua, na tunamshukuru Mungu sana mpaka tarehe ya leo tunavyoongea, Ruvuma katika vituo vyetu vinane hatuna mgonjwa hata mmoja. Tunamshukuru Mungu sana kwa kweli. Lakini sasa vifaa hivi vitakwenda kutumika pia katika harakati za kwenda katika mapambano haya, kwa sababu bado ugonjwa uko nchini. Bado ugonjwa uko nchini na mapambano haya bado yanaendelea. Naomba mtufikishie salamu zetu kwa uongozi mzima wa Refueling Solution. Tunashukuru sana kwa zawadi hii kubwa mliotupatia.
Siku ya leo kuna barakoa box 35, thermoscanner piece 13, isolation gowns au PPE piece 100 na hand gloves au vikinga mikono box 15. Vifaa hivi tunavyokabidhi leo vimegharimu gharama ya shilingi milioni 10,900,000 ya Kitanzania. Pia sitaweza kusahau kushukuru Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Dr. John Pombe Magufuli pamoja na Waziri wa Afya Ummy Mwalimu kwa jitihada kubwa wanazozifanya kudhibiti hili swala zima la corona.